Sasa wapo watu wanawaambieni, sisi tukiingia nchi itakuwa kama Ulaya. Ni matapeli wa kisiasa, na nyinyi mnajua. Wewe ndani ya familia yako unapanga bajeti na mke wako, mke wangu wiki ijayo tunakula nyama. Uongo kweli? Msipokula mnaachana, mnavumilia, mtakula siku nyingine. Na niwape mfano mdogo hapa. Miezi miwili iliyopita kulikuwa na mwaka mpya na Christmas. Uongo kweli? Kina baba sisi tuliahidi, mke wangu Christmas ya mwaka huu na kuchinjia bata mzinga, mke wangu nitakununulia nguo nzuri, mke wangu mwaka mpya tunaenda sisi mbuga fulani ya wanyama. Au kina mama hatukuahidi jamani? Inawezekana wapo waliotekeleza, wengine hawajafanya nini? Mmewaacha kwani? Simpo nao na maisha yanafanya nini? Hapo vipi? Na kujenga nchi ndivyo ilivyo kama kujenga familia. Leo fedha inakusanywa, huduma za afya zinazingatiwa za kipaumbele. Jenga wodi za kina mama, wakijifungua wawe salama, watoto wawe salama, maisha yaendelee. Hakuna dawa hospitalini, weka dawa. Hakuna vifaa tiba, leta vifaa tiba, ili watu wasiende Muhimbili au Mloganzila au Benjamin Mkapa, huduma wapate ndani ya mkoa wa nini? Wa Tabora. Na ndio maana serikali ya CCM imejenga hospitali kila wilaya ina hospitali, ndugu zangu, au naongea uongo? Igunga ipo haipo? Nzega ipo haipo? Urambo ipo haipo? Kila wilaya ina hospitali ya wilaya na vifaa tiba vipo. Maana yake tatizo la afya tunalimaliza, tunahamia katika maendeleo mengine ili wananchi wafurahie matunda ya serikali. Ombi langu kwenu, tuzidi kuwa na imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi na tuzidi kuwa na imani na rais wetu, mama yetu mvumilivu, jasiri na mchapakazi kweli kweli. Piga makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nchi hii wazee wanajua ilikotoka, ilipo na inapokwenda. Watu wanajua kwamba miaka 5 tu iliyopita Ziba hapa umeme ulikuwa hamna vijijini, leo umeme upo. Watu wanatambua hii substation haikuwepo, leo ipo. Watu wanaelewa nini nchi inafanyiwa. Niwaombe tulinde miundombinu, tushirikiane na chama, tushirikiane na serikali kwa ajili ya kusukuma maendeleo wapi? Mbele, vizazi vinavyokuja vinufaike na matunda ya serikali yao. Tujifunze kuwatia moyo viongozi wetu wa serikali, watumishi wa serikali ambao wanafanya vizuri.
Umeme umefika kwa wananchi, lakini kwa namna moja ama nyingine lazima umeme ule uwe na uhakika. Sisi Tabora tuna stations za namna hii nyingi, mojawapo ikiwepo, ipo nyingine iko Ipole kule Sikonge na ipo nyingine iko kule Urambo. Haya yote yanafanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ili kuwapelekea umeme wananchi wetu uwe umeme wa uhakika, hata linapotokea tatizo basi ufumbuzi wake unachukua muda mfupi.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.